Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama katibu ulivyonitambulisha na ulivyotoa muhtasari wa chama chako, lakini inipendeze na imependeza na imempendeza Mwenyezi Mungu kwamba mwenyekiti ameweza kufika kabla hatujafungua mafunzo yetu rasmi. Nimkaribishe kwa kuwa yeye ndio mwenyekiti, ndio mwenye wanachama na ndiye ananifanya mimi kuwa mgeni rasmi. Nikukaribishe uweze kuwasalimia wajumbe wako, halafu tutaendelea na taratibu zingine. Karibu sana mwenyekiti.
Asante ndugu mkurugenzi, kwa niaba ya wanachama wa JOWUTA, kama alivyosema katibu, chama cha wafanyakazi wa vyombo vya habari, tunashukuru kwanza kwa kukubali maombi yetu. Tumekuwa tukikusumbua sana simu za hapa na pale, leo tunashukuru kukubali maombi yetu. Hao ndio wanachama wetu na tuko nchi nzima, na tunaamini ushirikiano ambao tulioanzisha sasa utakuwa ni wa kudumu. Sisi kama JOWUTA tunataka wanahabari ni wadau wako wakubwa, tunataka wapate mafunzo ya kutosha. Tunajua wana changamoto nyingi katika ajira, wanapata matatizo katika kazi zao, wamekuwa wapate huduma za afya. Kwa hiyo tunaamini kupitia mafunzo haya sasa watakuwa ni miongoni mwa watu watakaozungumzia haki zao sehemu za kazi, na sio wao tu, hata katika sehemu zingine, kwa sababu wao ni wanahabari, wanaweza kusambaza ujumbe maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kufika. Nimetoka Arusha nikasema lazima niwahi kutokana na umuhimu wa kikao hiki. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wa JOWUTA, katibu wa JOWUTA, waheshimiwa wajumbe wa JOWUTA, watumishi wa OSHA, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamani, mimi huwa napendaga neno kazi iendelee itoke kweli kweli, kwa sababu nchi haiwezi kujengwa kama kazi haiendelei. Sasa ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Hii sauti inatakiwa ifike Kizimkazi. Kwamba mama huko ajue kwamba nina watu huko, kazi inaendelea, si ndio jamani eh? Awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutujalia leo kuweza kukutana hapa katika ofisi zetu za OSHA. Tunasema a humble office. Najua mnajua ya kwetu ile ya Dodoma, lakini hapa ndipo palipoijenga Dodoma. Na nimshukuru sana mwenyekiti na makamo pamoja na wajumbe wote kwa namna ambavyo mmekuwa mkilifuatilia hili jambo. Na hili jambo la mafunzo ni matokeo ya kikao ambacho waliitwa wahariri wote wa vyombo vyote vya habari tulifanyia hapa hapa Dodoma na Dar es Salaam. Jamani, sio natakiwa kwenda makao makuu. Tulifanyia, na ombi kubwa lilikuwa ni kwamba lazima tufikie vyombo vya habari. Na sisi tukalichukua lile, tukasema kwamba tutatengeneza mpango ambao tutakutana sasa na wanachama wa JOWUTA ili tuweze kuwapa elimu ya masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Lakini naomba niwashukuru pia wahariri wenu, viongozi wenu kwa kuwaruhusu. Wangeweza kuwapangia kazi msiweze kufika hapa, lakini mmeonyesha dhamira na wao wameonyesha dhamira kwamba nyinyi kama daraja kati ya serikali na umma mnahitaji kwanza binafsi kupata taarifa, lakini kutoa taarifa. Na ndio maana sisi leo tukasema hapana, iwe iwavyo, hapa mnapotuona hapa sisi tunaenda Dodoma, lakini tukasema yani iwe iwavyo, mafunzo haya lazima tuyafanye kabla hatujamaliza mwaka. Mwaka wa fedha unaanza July 1st. Tuna mikakati kama taasisi. Tumefanya tathmini ya utendaji wetu tukagundua kwamba tunahitaji umma ufahamu OSHA inafanya nini. Ndio malengo yetu, kwa sababu katika tathmini tulizofanya tuliona kwamba uelewa ni mdogo miongoni mwa wadau. Sasa kwa nini kuna uelewa mdogo? Ni nani partners wetu ambao tunaweza tukawashirikisha ili habari zikafikia umma kwamba serikali hii ipo na inafanya 1, 2, 3.
Kwa nini kuna sheria ya usalama na afya mahala pa kazi? Lakini nyinyi na mimi ni wafanyakazi. Sheria hii ndio ambayo inatuangalia sisi kwamba iendelee kuwa nguvu kazi yenye afya, iendelee kuwa nguvu kazi yenye salama, yenye inayofanya kazi kwa usalama. Sasa ni namna gani ambavyo mtaendelea kuwa salama, au ni namna gani mtatoa taarifa kama nyinyi wenyewe hamjui? Ni lazima mjue, na ndio maana tukaorganize hapa kwamba lazima tutoe mafunzo, tuwapitishe kwenye vihatarishi, kwa sababu hakuna mazingira ya kazi ambayo hayana vihatarishi. Nyinyi mnafanya kazi katika maofisi, na kushukuru katibu mkuu umenialika niende kwenye ofisi yenu. Mimi nikija siji kukutembelea, nitakuja kukukagua. Tutakuja kukagua tuone mwenyekiti wetu anafanya kazi katika mazingira gani. Tukimkagua yeye akapata ile hands-on kwamba aha, kumbe OSHA wakija wakisema wanapima mwanga, kumbe mwanga ni kihatarishi, kwamba mwanga ukiwa mkali, mwanga ukiwa hafifu una athari kwa mfanyakazi. Lakini bila kupewa hii taarifa huwezi jua na huwezi kuambia umma. Na labda nyinyi kwa kuwa ni wanahabari mnaweza mkapata hiyo taarifa kwamba OSHA wanakuja wanapima pima mwanga, sisi hata hatujui kwa nini wanapima mwanga. Lakini kama mmepata hii elimu, pamoja na kwamba itakulinda wewe, lakini utakuwa sehemu ya kutoa taarifa. Kwa hiyo kwa kweli mimi naomba niendelee kuwapongezeni mno kwamba hatua hii ni kubwa sana ya kuonyesha jinsi ambavyo JOWUTA inawajali, lakini sio tu inawajali, inataka kupata taarifa ili kuweza kutoa taarifa kwa umma kwamba hiki chombo kina umuhimu gani kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Sitataka kuongea mengi sana nisije nika preempt hata yale ambayo tutafundishwa hapa na walimu, lakini naomba tu niwaambie kwamba hakuna mazingira ya kazi ambayo hayana vihatarishi. Na kazi yetu sisi OSHA ni kuhakikisha kwamba vihatarishi hivyo havimuathiri mfanyakazi ili afanye kazi kwa tija, lakini hata atakapokuja akiwa amestaafu, astaafu akiwa na afya njema. Wengi tuna ile notion ya kwamba mtu akisha staafu ni kama vile anaenda kufa, si ndio? Lakini hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kinachomfanya mtu akistaafu aanze kuumwa ni mtindo wa maisha aliyokuwa anafanya kazi wakati akiwa kazini. Na sisi ambao tunafanya hizi kazi ambazo sio za viwandani, tuko prone kwenye magonjwa kazi zaidi kuliko ajali. Sasa hivi magonjwa ya misuli ndiyo magonjwa yanayoitafuna dunia. Magonjwa ya viuno, sijui migongo, sijui shingo, ndiyo magonjwa sasa hivi yanayoitafuna dunia. Takwimu zinaonyesha hivyo. Ajali zinapungua kutokana na improvement ya technology, kutokana na artificial intelligence. Kukutana hivi na ajali imekuwa managed sana, lakini tumetengeneza magonjwa. Sasa tufanyeje ili watu wasipate magonjwa? Lazima tutoe elimu, lazima tukague, na tunapokagua tunatafuta mtindo wa namna wewe unavyofanya kazi. Mmeona hichi kiti? Mtafundishwa kuhusiana na hiki kiti. Ninajua huko kwenye maofisi huko wengi wetu hatuna hivi viti. Hiki kiti ni kiti cha kilichozingatia taratibu za kiegonomia. Mtafundishwa hiyo ergonomics hazard. Hiki kiti kina features ambazo mtafundishwa kwamba kwa nini uwe na hichi kiti ili uendelee kuwa salama. Sasa sisi ambao tunakaa na kuhariri na kuandika tunakaa muda mrefu. Sasa je, unakaa katika mazingira gani? Usikute unakaa kwenye vile viti kama vile vya send off. Umeona? Kwa sababu ili ufanye kazi lazima ukae. Lakini ili uendelee kufanya kazi katika uendelevu lazima ukae mkao sahihi. Na ndio maana tukasema sasa hili kundi ni muhimu. Hili kundi ndio ambalo linaibeba serikali, ndio masikio na macho ya wananchi. Sasa ili muendelee kutoa taarifa nzuri, lazima muwe salama, si ndio jamani? Kwa hiyo ndio maana tukasema tuna majukumu, lakini jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunalifikia hili kundi la wanahabari, tuwape elimu, Watoe elimu. Sisi peke yetu hatutoshi, ni jukumu letu wote kama nchi, kama taifa kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi ambayo ndio mtaji namba moja wa uchumi na nchi yoyote ile. Ukiwa na watu ambao hawana afya njema, what do you expect? Gharama za matibabu zitaongezeka, umaskini utaongezeka. Wewe sasa hivi ndio ambaye unafanya kazi alafu unakuja unaumwa, manake waliokuwa wanakutegemea unageuka kuwategemea. Hatutatoka kwenye umaskini. Kwa hiyo ndio maana tukasema tutoe elimu, hili kundi ni muhimu, wajue, lakini nao wajilinde. Wakijua watajilinda. Mtu atakuja atakwambia oh, swala la budget, lakini what is budget kulinganisha na madhila ya maumivu na kuumwa? Mbona tunanunua simu za bei kubwa wakati hichi kiti labda ni 500,000? Umeona? Wakati mwingine hata kama mwajiri hajanunua, jijali, afya yako ni mtaji wako. Mmesikia ndugu zangu eh? Kwa hiyo ndio maana tukasema hapana, hii ni muhimu mno. Mwenyekiti na kushukuru, amekuwa toka mwaka jana anafuatilia, anasema no, nahitaji watu wangu, nahitaji watu wangu. Msuya hapa mpaka siku zingine nilikuwa sipokei simu, uongo kweli? Kwa sababu lakini sio kama nilikuwa sipokei kwa kuwa nini?